We're glad that you kept it here, KTN, and we'll continue with more stories as we get into it. A group of Maasai morans from Kajiado County have vowed to protect business entities and not to allow goons to terrorize residents of Kitengela during the planned June 25th Gen Z commemoration protests. Speaking during a press conference at Kitengela town, the more than 300 men under the Ma Youth Agenda umbrella cited concerns over security and the alleged infiltration of recent protests by criminal elements. The planned June 25th demonstrations are expected to commemorate the young Kenyans, popularly known as Gen Z protesters, who lost their lives during the anti-government demonstrations witnessed across the country in 2024. The group maintained that maintaining law and order remain a priority for all stakeholders.
Kama Masai wa Kitengela na Kajiado, imefika wakati mwisho sisi kusema hatuhitaji tena maandamano hii tauni yetu ya Kitengela, na imefika mahali kama vijana wenzangu tukatae mambo ya kutumika na wanasiasa, kuchochewa na kuja kuharibu mali katika Kitengela yetu. Tumekuwa kama vijana tunatumika mama kuja kama kufanya mambo ya maandamano, kuharibu mali, na at the end of the day sisi ndio tunakaa bila kazi.
Ya maana wakaji wanabiashara wa Kitengela, tukilaani wale magoons wanaletwa waharibu biashara ya hawa watu. Hawa watu wanakula jasho yao, hawa watu wanasomesha watoto wao na hii jasho yao. Mtu wa kulipa shilingi 500 ama 1000 aje haribu biashara ya hawa watu. Tumesimama leo kidete tukisema hatutakubaliana na hayo.
Tarehe 25 tutatokelezea kama wana Kitengela, wana Ong'ata Rongai, wana Ngong, wana Kiserian na sehemu zote za Kajiado kuhakikisha tunasaidia security agencies ya serikali ya county na ya national kuhakikisha kwamba hakuna watu ambao watatolewa Nairobi kuja kuharibu mali ya watu hapa Kitengela.
Publishers are piling pressure on the government to urgently settle the 9.2